Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu aliye hai, kwa siku ya leo nataka niwafundishe jinsi gani ya kuwa ukaribu na Mungu au kuwa karibu na Mungu. Nataka niwafundishe jinsi gani ya kujitakasa. Wewe mahali ulipo na unisikiliza mimi, kuanzia leo, kama uko kazini, kama uko nyumbani, kama uko chumbani, kama uko barabarani, mahala ulipo unaweza kujitakasa na Mungu akakusikia, kwa sababu Mungu ako kila sehemu, ako kila maeneo. Sasa ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, naomba niwafundishe jambo la kwanza. Wewe mlevi, wewe mzinifu, wewe muongo, wewe mtapeli, wewe mwizi, wewe mchawi, wewe mganga wa kienyeji, wewe Freemason, wewe mliminati, tega sikio unisikilize. Mahala ulipo, vyote unavyofanya unavifanya kwa kusikiliza roho yako, unavifanya kwa sababu unaongozwa na roho yako. Sasa mahala ulipo, kama unataka kuokolewa, mwambie Mungu mahala ulipo, mwambie kuanzia leo naomba uondoe hii roho inayosababisha nifanye mapenzi ya hii roho. Naomba nianze kufanya mapenzi yako unayohitaji, kwa sababu mimi mahali nilipo naona ya kwamba nafanya mema, kumbe nakukosea. Sasa wewe kama ni mzinifu, wewe kama ni mwongo, wewe ni mwizi, wewe ni mganga wa kienyeji, wewe ni mchawi, mwambie Mungu aliye juu mbinguni, mwambie kuanzia leo mimi natubu, niko chini ya miguu yako, niko chini ya mikono yako, naomba unisamehe kwa yote niliyofanya, kwa kufuata roho mbaya, kwa kufuata roho mbaya ilikuwa inaniongoza. Na Mungu atakusamehe. Utamwambia yote uliyofanya. Unaweza kumwambia Mungu uko barabarani, unaweza kumwambia Mungu uko kanisani, unaweza kumwambia Mungu uko chumbani mwako, unaweza kumwambia Mungu ukiwa kazini, mahala ulipo Mungu atakusikia. Mwambie Mungu, naomba unibadilishe hii roho inayosababisha nifanye mambo kama haya, kama vile ulivyonijua mimi, kama vile ulivyonitambua kabla hajazaliwa. Naomba roho mbaya uiondoe, naomba unisafishe, unipatie roho safi. Hapo utakuwa umefanya nini? Utakuwa umejitakasa we mwenyewe, kwa sababu utakuwa unaomba msamaha, unamwambia Mungu, nimekukosea. Mungu, nimefanya haya yote, naomba unifute kwenye kitabu cha hukumu, uniandike kwenye kitabu cha uzima. Usimtafute mchungaji eti yeye ndio mpaka kuombee. Wewe mahali ulipo na Mungu atakusikia. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ukimaliza kujitakasa unamwambia Mungu, nisamehe kama navyosamehe wengine. Mungu hawezi kusamehe wewe kama husamehe wengine. Hilo hatowezekana. Watu wengi wanafeli kwa sababu wanapenda kusamehewa, lakini hawapendi kusamehe wengine. Kumbuka ya kwamba vile unavyoumia mtu akikuumiza na yule mwingine unavyomuumiza anaumia vile vile. Sasa ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, kinachofuata ni hiki kingine. Ukishaanza kujitakasa, kuomba msamaha na kusamehe wale waliokukosea, ukimaliza hivyo sasa unamwambia Mungu aliye hai. Tumia neno la Mungu aliye hai. Unamwambia Mungu aliye hai, kuanzia leo najitenga na madhabahu ya giza. Najitenga na madhabahu ya giza, kwa sababu wewe hujui madhabahu waliokuweka tangu umezaliwa. Hujui wazazi wako wamekuweka kwenye madhabahu gani. Utakuta tu umezaliwa, kumbe uko kwenye madhabahu ya giza bila kujua. Sasa tunamwambia Mungu, najiondoa au niondoe, najitenga au nitenganishe na madhabahu ya nguvu za giza. Naomba unitenganishe na wachawi na waganga wa kienyeji. Naomba sana sana wachawi. Kuna wachawi wakizaliwa wanapewa uchawi wako watoto wadogo. Kuna wengine wanalazimishwa kuwa wachawi, wanaingizwa kwenye hicho chama kwa kulazimishwa.
Sasa wewe unayetaka kuachana na mambo ya uchawi, unamwambia Mungu aliye hai, naomba uniondoke kwa hiki chama cha uchawi, kwa hiki chama cha ufrimasoni, kwa hiki chama cha waganga wa kienyeji, na Mungu atakuondoa. Ukishaanza kujitenga na madhabahu ya uchawi, madhabahu ya nguvu za giza, ukajitenga na nguvu za ukoo na matambiko, hapo umejitenga. Ukishamaliza kujitenga sasa, lazima umwambie Mungu aliye hai, na kuomba maadui zangu uwafumbe macho wasinione, naomba uwazibe masikio wasinisikie mahala nilipo, kwa sababu wale wa ulimwengu wa giza unapoenda wanakuona, unalolifanya wanaliona. Sasa mwambie Mungu aliye juu mbinguni awafumbe macho wasikuone tena mahali ulipo, na wasikusikie unavyoomba, kwa sababu usipofanya hayo yote niliyokuambia, hayo yote niko nazungumza, wataendelea kukufuata na wataendelea kurudisha nyuma na utaendelea kuteseka. Sasa lingine sasa, ukishamaliza hivyo, unamwambia mahitaji yako yote unayotaka, unamwambia Mungu aliye hai, wewe ulioonekana Israeli, wewe ulioonekana kwa Shadraka, Meshaki na Abednego, naomba uonekane kwangu, nikushuhudie kwa makuu yako unayofanya. Ukifanya hiyo vyote Mungu atatenda. Unamwambia naomba mwezi huyu wa tatu au mwezi huu wa nne au mwezi huu wa tano au mwezi wa sita, naomba nione mkono wako, nione jinsi mkono wako unaotenda, ili nikushuhudie kama vile Shadraka, Meshaki na Abednego walivyokushuhudia, kama vile Abrahamu, kama vile Ayubu, kama vile Danieli, kama vile Isaka wanakushuhudia. Wewe mwenyewe tamka na mdomo wako na Mungu atatenda. Sasa mimi ngoja niombe kwa siku ya leo, kwa yoyote atakayosikiliza hii audio na haya mafundisho na huu ushauri, ili abarikiwe. Mungu wetu uliye juu mbinguni, mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye mamlaka, uliyeumba mbingu na dunia, ukaumba watu na vitu, nimekuja mbele zako, mfalme wa falme. Naomba kuanzia leo, yoyote atakayosikiliza audio hii umbariki. Yoyote atakayosikiliza audio hii imbariki, imuingie ndani mwake, aielewe, umueleweshe. E Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, angalia kondoo zako, wengi wamefungwa. Angalia wengi wamefungwa na wazazi, wengi wamefungwa na waume, wengi wamefungwa na wake zao, wengi wamefungwa na watoto wao. Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, angalia wengi wamefungwa minyororo, wamefungwa kamba nyingi, lakini kuanzia leo na katakata nafungua minyororo na kamba zote walizowafunga. Angalia wengi wamewabadilisha akili, wengi wamewafumba macho wasione, wengi wamewafumba masikio wasisikie, lakini kwa siku ya leo naomba wafungue, naomba wafunguliwe. Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, angalia dunia tunayoishi ni ya tabu. Angalia dunia tunayoishi, angalia wa ulimwengu wanaendelea kututesa, wa ulimwengu wanaendelea kututawala, lakini kuanzia leo naomba wasimamishe, naomba wasimamishe, naomba washindwe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba kuanzia leo uendelee kufungua milango na baraka kwa yoyote, kwa yoyote anayekuamini, kwa yoyote anayekufuata. Naomba umjaze Roho Mtakatifu, naomba umjaze nguvu na uwezo wa kushinda vita anavyopitia. E Bwana wa mabwana, naomba wajaze nguvu na uwezo, naomba wavalishe silaha za ushindi, silaha za ushindi, silaha za kupokea, silaha za kufunguliwa. Bwana wa mabwana, endelea kuondoa, endelea kuondoa vifungo vyote walivyowafunga kondoo zako kuanzia leo. Naomba mwaka huu wabariki, mwaka huu wafungue, mwaka huu wafunguliwe, mwaka huu wafunguliwe milango na baraka. E Bwana wa mabwana, Mungu liye hai, Mungu El Elyon God Most High, endelea kuonekana, endelea kuonekana, endelea kuonekana, endelea kutenda ili wakushuhudie. Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, angalia watoto wengi wamefungwa na wazazi, angalia watoto wengi wanaangamia, angalia watoto wengi wanapelekeshwa, angalia watoto wengi wanapelekeshwa, angalia watoto wengi sababu ni wachawi, kwa sababu Wanapatiwa uchawi, wengine wanalazimishwa. Angalia wanavyovifanya, haviendi mbele. Angalia baraka wamezifunga. E Bwana mabwana, endelea kuinua, endelea kuwatia moyo, endelea kuwatia nguvu na uwezo, kama ulivyonichagua mimi ukanijaza nguvu na uwezo wa kutoogopa, ukaondoa uoga ndani mwangu, na wao naomba uondoe uoga ndani mwao. Naomba watie moyo, uwapatie imani, uwapatie imani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Angalia, kuna wengine wamefungwa eti wasibarikiwe, wengine wamefungwa eti wasibarikiwe, lakini kuanzia leo, kuanzia leo wafunguliwe, wabarikiwe. Wale waliofungwa eti wasipate watoto, naomba kuanzia leo wafunguliwe, wapate watoto. Wale waliofungwa eti wasiolewe, kuanzia leo wafunguliwe, waolewe. Wale waliofungwa wasiowe, kuanzia leo wafunguliwe, waowe. Wale waliofungwa eti wasipate utajiri, kuanzia leo wafunguliwe, wapate utajiri. Wale waliofungwa wasisikie, kuanzia leo wafunguliwe wasikie. Wale waliofungwa wasione, na wao wapate kuona. Wale waliofungwa eti akili zao zisielewe, na wao wapate kuelewa. E Bwana majeshi, Bwana uliye juu mbinguni, ere yone gade mose hai, endelea kuonekana, endelea kusikia kilio cha kondoo zako kama ulivyosikia kilio cha wana wa Israeli, wana wa Israeli wakashinda. E Bwana wa mabwana, kama vile ulivyosikia kilio cha Shadraka, Meshaki na Abednego, kama vile ulivyosikia kilio cha Abrahamu, kama vile ulivyosikia kilio cha Ayubu, kama vile ulivyosikia kilio cha Danieli, naomba usikie kilio cha kondoo zako. E Bwana wa mabwana, endelea kuonekana. Wewe ni mshindi, wewe ni mshindi, endelea kuonekana na ushindi wako. Shetani ameshindwa katika jina la Yesu. Naomba uzidi kuongoza, uzidi kuwabariki, uzidi kutupigania, uzidi kuonekana ili tukushuhudie. Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, nimekuomba kwa machache, mengi unajua tunayohitaji. Naomba na kuamini unaenda kutenda, ni katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.